Hebu rudia mwanangu.
Kwa haraka haraka, Alikiba atokee hapa, Mondi atokee hapa. We macho unatupa wapi kwa msanii wa kwanza kama sio kwa Diamond Platnumz Simba Chibu D?
Wenyewe anasema kuna utofauti mkubwa kati ya asali na sukari. Alikiba ni asali, Diamond ni sukari. Asali hata uifanyie na nini haiwezi kubadilika na nini, lakini sukari ukitia maji mengi ime nani.
Mimi anayemchukia Diamond, yani kwanza mimi anayemchukia Simba mnyama.
Mwambie kabisa.
Yani kwanza kwa, mimi mtu ambaye anamchukia Chibu, yani haisemi namuona ni koko tu kwa sababu
yule konde yule ni ticha wa kutisha.
Nyange aende kwa ticha.
Nyange aende kwa ticha. Yule ni Nyange tu mzee baba aende kwa ticha akafundishwe vitu vizuri bwana.
Nani? Ukilala lala salama. Umenielewa?
Ndio unajua kabisa hii shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa huyu wakuja.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Hilo ndio iko hivyo, hiyo zari ndo kama Sandakalewe Amina. Kwa hiyo mwenye kupata apate. Unaweza ukawa na mziki mzuri afu usitusue. Unaweza ukawa na mziki wa makando makando kama wenzangu wanavyosema, watu wanatusua, ndo kama hivyo. Lakini mwenzako anakuja wiki moja anatusua na mandinga na nyumba, unasema mimi nimewahi mjini. Hasa umekuja mjini kitambo, long time, unasema boni ya hia una nini? Ni sawa na hakuna. Na kuwahi sio kupata, unaweza ukawahi na usiuze. Mwenzako anakuja saa 10 ndo anauza, anaondoka na mali. Umeona? Kwa hiyo kuwahi sio kupata. Ndio jinsi ilivyo. Watu wakina King Kiba wamewahi kwenye mziki, tumeanza kuwajua kwenye Bongo Flava ndo walioinogesha na wakina Mr Blue wale, huyo nani ambaye yupo Dulsax. Dulsax unakumbuka alikuwa anatamba. Sasa hivi wako wapi?
Umeelewa eh? Sasa hivi mtu yote ambaye ana mafanikio anaonekana kafanya ushetani. Mtu yote mwenye mafanikio, hata mitaani huko. Mtu akiwa na mafanikio anasema yule alienda kwa mganga, yule kamuua mamake, yule sijui analala chini. Yaani ile Mungu kwamba kuna Mungu anaweza akakushika mkono na ukafanikiwa, watu kile kitu chote wamekisahau. Mimi nasema Mungu amemshika mkono tu. Mungu amemshika mkono basi anasonga mbele. Na Mungu akimwacha basi naweza vile vile akabadilika. Lakini swala la ushetani mimi nakataa. Swala la ushetani hapana.
Yule kajikuza yeye kwenye mziki, hajakuzwa na mtu. Kajikuza yeye kama yeye Harmonize, na akasimama yeye kama yeye.
Harmonize.
Mwenyezi Mungu kawasha taa, dogo kanyenyua, na amepewa watu wazuri na vijana wenzake ambao anawaamini wanafanya kazi nzuri na inaonekana. Kwa hizi fitina fitina zipo duniani. Kama Yesu tu alikuwepo, sisi tunaamini wa Kristo, Yesu alikuwepo, bado alikuwa na watu wasiomwamini na fitina kibao mpaka wakamgeuka, na watu walikuwa nao. Hiyo kawaida kwa binadamu. Kwa hiyo dogo alipopita changamoto hizi, milima mabonde kupo, lazima upite, ila ni kuangalia we focus yako ni ipi, na atatusua tu dogo aendelee kutulia hivyo hivyo, maisha yake atazidi kuwa yanang'aa kama sasa hivi anavyotuonyesha taa. Na yule anatoa fundisho hata kwa wengine wanaokuja wadogo chini kwamba kwenye muziki kuna changamoto kama hizi. Yule mtu ambaye unamtegemea anaweza kukunyenyua, afu baadaye ndo anayekuja kukuporomosha. Hasa kuna vitu ambavyo Harmonize anawafundisha pia watu ambao wako chini yake na ambao wako chini ya watu wengine kwamba kuna mtu anakunyenyua au mimi nakunyenyua, ipo siku na kuchoka na kuacha. Je, unaweza ukajistendia? Msanii mzuri ni yule ambaye mimi nasema huyu Harmonize ni mzuri kwa sababu ameachwa afu kajisimamisha mwenyewe, kasimama na anazidi kupasua anga. Unajua kuwa mwamba saizi yule ni mwamba, sio tena kwamba kamsanii. Yule mwamba na anavyojiita tembo, yule tembo kweli. Mziki wake unaeleweka, kila kijana anaimba, anauangalia kwamba huyu kijana mwenzetu kweli tumpe support. Nikifungua YouTube mimi namcheki naona jamaa anapambana. Mimi nilikuwa simpendi. Mimi huwa ni mpenzi wa kusikiliza muziki, naangalia nisikilize muziki, Alikiba namsikiliza, Diamond nasikiliza muziki yake, napenda kazi zake anazofanya nazitazama, ili penye makosa ukosoe. Huwezi ukakosoa kitu pasipo kukijua wala kukitazama. Ukitazama ndo nasema hapa sio, huu muziki mzuri, huu sio mzuri. Umeona? Kwa hiyo naangalia Harmonize muziki wake anavyofanya, Alikiba muziki wake anaofanya, Diamond muziki wake anavyofanya, nyimbo zao zote ninazo kwenye simu zangu mimi. Yaani lazima niangalie wimbo ukitoka, lazima niutizame. Niuangalie ni mzuri kiasi gani, una maudhui ya aina gani, una maadili hauna. Nikiangalia najua huu hauna, huu mzuri. Kwa hiyo Alikiba ni mfalme wa muziki Tanzania.
Kwa nini mtu akifanikiwa anasingiziwa mambo ya kichawi?
Ndo hapo, kwa sababu watu tumemwacha Mungu, tunaangalia dunia. Sasa nani, kwa sababu katoka mbali na kapambana.
Sasa utakwambia toka anaanza alikuwa na ushetani? Kwa sababu tunaangalia alivyoanza alikuwa na ushetani au baada ya mafanikio ndo kautafuta ushetani. Kama ni hivyo sawa. Lakini kama kuanza kaanza kama kina wengine tu. Kina King Sapeto zamani, si kwa kina King Sapeto kina nani hao nani? Huyu jamaa huyu ndugu yangu huyu Babu, unaona bwana, wote wamepita humo kina Babu tulikuwa nao zamani sisi wale. Wanaanza mziki tunawaona, lakini hawakudumu kwenye mziki. Lakini naye kajaribu, Mungu kamsaidia. Sasa ikiwa ni hivyo basi hamna mtu atakayekuwa na mafanikio alafu kasema kwamba Mungu amemjalia, wakati Mungu ana nafasi yake tena kubwa kuliko kitu kingine, kwa sababu hata shetani anamuomba Mungu. Sasa unaendaje kwa shetani wakati Mungu yupo? Labda kuna vitu mwenyewe vizuri anavifanya labda kwa ajili ya Mungu, na Mungu ana, kwa sababu sio kila kitu lazima sisi tujue, nyota yake inang'aa. Ila tu mimi naona ni kazi ya Mungu tu.
Unampa nafasi ya ngapi kwenye game? Kuna nafasi ya kwanza, nafasi ya pili, nafasi ya tatu, nafasi ya nne, ya tano, ya sita.
Mimi kwa mazingira sasa hivi ya Tanzania yeye namba moja. Ila kasoro za kibinadamu wanazo, lakini yeye kwa kazi ni namba moja. Tuache masiara.
Wasanii wa zamani wanajifunza kitu gani?
Wasanii wa zamani wanajifunza using'ang'anie unapokuwa kwenye tasnia, basi using'ang'anie kazi moja. Yaani kwamba kuna vitu vingine kwa sababu unapata pesa, basi fanya vitu vingine nje ya tasnia ya mziki. Ili unapokuja kumziki kukuacha, basi kuna vitu vingine vinakuwa wewe vinakusaidia. Sasa ukiangalia mziki tu mziki, baadaye mziki unakuja unakuacha, watu wanakuchoka. Vitu vingine vinakuwa vinakubeba. Hata mimi vinachomea vyuma miaka 20, lakini kuna vitu vingine nafanya. Na labda na duka langu la karanga na hivi na hivi, hata chuma kikija kunikataa nakaa kwenye genge langu, maisha yanaendelea. Sasa walikuwa wamekaa tu kwenye mziki na majina yao makubwa, basi mwisho wa siku mziki umewakataa, majina yako vile vile, wanaadhirika.
Wakina unajua TMK hao.
Ndugu zangu TMK nilikuwa nawapenda sana. Mimi ukiniambia TMK yani najisikia yani unanikumbusha mbali. Unanikumbusha mbali sana ukiniambia TMK. Wanangu sana.
Sasa hivi amebaki majina tu TMK.
Amebaki majina tu TMK.
Wewe kama wewe leo hii mimi naweza nikasema Diamond atajisifu vipi kwamba mimi niliinua kipaji cha huyu mtoto? Umenielewa? Yaani wewe ndio umemnyenyua mdogo wako umemweka pale. Utajisifu vipi wakati alishakulipa? Maanake thamani ulizozitumia wewe nyuma kumlea alishakurudishia. Kwa hiyo huna sifa kusema ni mimi nilio mtoa hapa chini nimemnyenyua. Yule kajinyenyua yeye. Yaani wewe Konde Gang mimi sasa hivi kwa sababu alishalipa gharama zile alizodaiwa, alizolelewa pale, kufundishwa, kama ni mziki kafundishwa, kuelekezwa mbinu kufanya nini kafundishwa pale, yule alishalipa. Kwa hiyo ni sana mtoto anasomeshwa na mzazi wake. Yule useme mtu atoke huko aseme mimi nimemsomesha huyu, yule ni mzazi wake kamsomesha. Umeona? Sasa amekuwa yule pale kapambana kwenye changamoto zake hizo, kanyenyuka, kalipa, mpaka sasa hivi kasimama peke yake. Umenielewa? Anajua kuimba. Lakini mwenzako anakuja wiki moja anatusua na mandinga na nyumba, unasema mimi nimewahi mjini. Sasa umekuja mjini kitambo, long time, unasema boni ya hia una nini? Ni sawa na hakuna. Hilo ndio iko hivyo, hiyo zali ndio kama Sanda Kalewe, amina. Kwa hiyo mwenye kupata apate. Unaweza ukawa na mziki mzuri afu usitusue. Unaweza ukawa na mziki wa makando makando kama wenzangu wanavyosema, watu wanatusua, ndio kama hivyo. Umeona?
Unaweza ukawahi mjini alafu kakosa.
Unaweza ukawahi, yani kuwahi sio kuchukua na kuwahi sio kupata. Unaweza ukawahi na usiuze. Mwenzako anakuja saa 10 ndo anauza, anaondoka na mali. Umeona? Kwa hiyo kuwahi sio kupata. Ndio jinsi ilivyo. Watu wakina King Kiba wamewahi kwenye mziki, tumeanza kuwajua kwenye Bongo Flava ndo walioinogesha na wakina Mr Blue wale, huyo nani ambaye yupo Dully Sykes. Dully Sykes unakumbuka alikuwa anatamba. Sasa hivi wako wapi? Pale ndo kama Dully Sykes au kipindi chao wakina Mr Blue na wakina nani King Kiba, wako wapi? Hawapo.
Hebu rudia mwanangu.
Kwa haraka haraka, Alikiba atokee hapa, Mondi atokee hapa. We macho unatupa wapi kwa msanii wa kwanza kama sio kwa Diamond Platnumz Simba Chibu D?
Wenyewe anasema kuna utofauti mkubwa kati ya asali na sukari. Alikiba ni asali, Diamond ni sukari. Asali hata uifanye na nini haiwezi kubadilika nani, lakini sukari ukitia maji mengi ime nani.
Mimi anayemchukia Diamond, yani Kwanza mimi anayemchukia Simba mnyama.
Mwambie kabisa.
Yani kwanza kwa, mimi mtu ambaye anamchukia Chibu, yani haisemi namuona ni koko tu kwa sababu
yule konde yule ni ticha wa kutisha.
Nyange aende kwa ticha.
Nyange aende kwa ticha. Yule ni Nyange tu mzee baba aende kwa ticha akafundishwe vitu vizuri bwana.
Nani ukilala lala salama. Umenielewa?
Ndio unajua kabisa hii shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa huyu wakuja.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.